Umekuja na nani?
Whom did you come with?
Ah? Kakako, hebu mlete hapa. Habari yako?
How are you?
Wewe uko naye?
Niko naye ndio.
Wewe ndio unamuuguza?
Hapana.
Nani anamuuguza?
Ametokea Mwanza na mimi nimetokea Moshi, lakini siishi Moshi.
Who's taking care of him?
Wote ni wa Moshi.
Yeye wazaliwa Moshi.
All of you are from Moshi.
Wote ni wazaliwa wa Moshi.
Ndio.
All of you are born in Moshi.
Lakini mkaenda kutafuta maisha.
Ndio.
But you went and looked for your
Ah?
Ndio.
life in various places.
Okay. Ninaona hukumu
I see judgment
kwenye kiti cha familia kinachomtafuna huyo baba.
on the throne of the family that is devouring this gentleman.
Ah?
Naam.
Ninaona
I see
Hukumu.
hukumu. Naomba nikueleze ukweli.
judgment. Let me tell you the truth.
Kazi ya prophet ni kubainisha mambo. Ngoja.
Amen.
The work of the prophet is to make things vivid.
Ninaona kiti cha kitawala
I see a throne of leadership
kinachomshikilia huyu.
that is
Naam.
Kosa la huyu ni kutoka.
holding on him. His problem is coming out.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand clearly?
Nakuelewa.
Hii mateso ni ya muda mrefu
This torment is for a long
Kabisa.
na imetafuna hela nyingi sana.
time. And it's devouring a lot of money.
Sana.
Ah?
It's consuming a lot of money.
Sana.
Hakuwa msaada tena kwa ndugu zake
He was of no help to his
Kabisa.
baada ya wao kufanya hivi.
brethren after they did
Kabisa.
Hii ni kiti.
what? This is a throne.
Naam.
Hii
It is a throne
ni kiti kinamtafuna, kinamsaga mifupa.
that is
Huyo anatafunwa huyu.
grinding his bones.
Naam, ni kweli.
Ah?
Ni kweli.
Kwa nasema ni kweli?
Why are you saying it's true?
Kwa sababu ameteseka kwa muda mrefu na tumehangaika, tumetumia gharama nyingi sana.
Mnatumia gharama kubwa kwa sababu hamtafuti ukweli, hichi kitu kinatoka wapi?
You use a lot of money because you are not seeking the truth of where
Naam.
Pesa zimeshaenda nyingi.
this thing comes from. And already you lost a lot of money.
Ni kweli.
Huyu alikuwa vizuri.
He was very good.
Sana.
Ah? Na aliwatoa wengi.
Sana. Sana.
Lakini siku ameamua kupanua wigo, wakasema atatujua ni nani.
The day he decided to go out, they said, we'll know what.
Wakanyanyuka kupitia hiyo kiti. Naona wadudu hivi wanamtafuna huyu.
I see worms consuming him.
Anaweza akalala usiku akasikia kila kiungo kimemkataa.
He will sleep at night and every organ in his body,
Tafuta shida ni nini, haelewi. Hata madaktari hawawezi.
even the doctors cannot handle it.
Kabisa.
Hebu inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hand, say, Jesus, help me.
Ngoja niwaambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Cha kwanza kabisa,
The first thing,
Ndiyo baba.
hii sio issue ya kitabibu, hata kwa akili ya kawaida tu. Daktari hawezi akasema hivi, mwingine akaja akasema hivi, mwingine akaja akasema hivi.
even in a normal, they can't
Sijui badilisha dawa, haisaidii chochote.
not help them anything, even if he changes medicines.
Hata sasa hivi ninapozungumza na wewe amekuja na dawa za hospitalini.
Unaona mzee huyu amebeba neema kubwa na amewatoa wengi.
You see this gentleman, great grace, and has delivered a lot.
Wakimuua mtakuwa maskini wa kuokota kwenye dunia.
If they kill him,
Na waeleza ukweli.
you'll be poor.
Wakimuua huyu
If they kill this,
Ndiyo.
ninyi,
you,
Tunaomba msaada wako baba.
huo ndio ukweli.
that is the truth.
Wakifanikiwa tu kumfikisha mwisho
If they
Ndiyo.
kwenye masuala ya utajiri, mnafutika piu, mnabaki empty.
succeed in riches, you'll be empty. Utakuwa tupu.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Na hicho ndicho kinacho endelea.
And that is what is happening.
Hii boma ni kubwa,
This is a
Sana.
mmegawanyika.
great family. You're divided.
Kweli.
Na upande mwingine ndio inataka nyota ya kutawala hichi kizazi.
They want a star to dominate this generation.
Huyu akifa, watu wote wa hii familia mtakuwa mapukutu.
If he dies, all the people of this family will just be empty.
Ni neema tu.
It is grace.
Tungechana kila kitu hapa.
We would have rebuilt everything here.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help us.
Kwa nini hivi? Sema Roho wa Mungu, saidia maisha yangu.
Say, oh Spirit of God, help my life.
Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Hii kitu kinahitaji, kwanza inahitaji utu uzima, alafu inahitaji moyo.
First, it needs adulthood and it
Amina baba.
Sawa eh?
needs a heart.
Ndiyo.
Hii sio vita vya kwake.
This is not his battle.
Kuna familia fulani ya kwa fulani inayotafutwa.
There's a certain family of a certain area that they're looking for.
Akilazwa huyu, mmeisha.
If they conquer him, you're doomed.
Na ili ujue tangu alipotolewa kwenye focus zake, kwa sababu sasa hivi hamna.
And so that you know, ever since he was removed from his focus,
Kabisa.
Hata liye hamna kitu kinaenda.
Very true. Kabisa.
even you, there's nothing that is moving forward.
Sema Roho Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Hii inaitwa maji meupe. Shuka.
This is called pure water. Hold it.
Asile dawa kunywa hii.
Do not partake of any medicine and drink that.
Akimaliza kunywa hii, hiki kitu mara 7.
After he's done drinking 7 times,
Ameniuliza mara ngapi? Sisi ni nguvu ya utimilifu.
we are the power of perfection.
Amen.
Namba 7 ni namba kamilifu.
Oh yes.
Number 7 is a perfection number.
Okay.
Okay?
Anywa haya maji. Sawa eh?
Let him drink this water.
Naam.
Eh? Kwa sababu maji ni chanzo ya uhai.
Ndiyo baba.
Because water is
Ndiyo baba.
Na roho ya uhai iko juu ya uso wa maji haya.
source of life.
Ndiyo baba.
And the spirit of life is
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa baba.
on this water.
Yeye atakayekunywa maji atakayotoka madhabahuni hata kufa.
That partakes water from the altar will not die.
Sikia.
Listen.
Hii kitu tunasitisha hivi.
We seize
Naam.
Alafu tutaongea kwa sababu huu ni mdahalo wa kifamilia.
this thing and we'll talk,
Ndio.
Swala sio huyu.
because this is a family discussion. The problem is not the problem is the throne.
Swala ni kiti, ni kile kinachong'aa kwenye familia fulani.
It's what shines on a certain family.
Hii familia imepasuka mara mbili.
That is what
Ni kweli baba.
Kwa swala si ugonjwa.
has been The problem is not sickness.
Hapana.
Na ndio maana mamilioni yameteketea na hakuna solution.
That's why a lot of things were wasted and nothing happened.
Hakuna hata nafuu. Kadiri siku zinaenda,
Get anything. The more days go by,
kilichobaki tu watafune figo.
what is left is for them to devour.
Ni kweli.
Wakishamalizia figo basi ndio mwisho wake.
After they're done with these kidneys, it is its end.
Sasa haiwi hivyo.
It won't be so.
Hii maji itapita kwenye figo kila sehemu, figo.
Amen.
It will go through kidneys in every other area.
Asante Yesu.
Umeelewa vizuri
Do you understand?
Nimekuelewa baba.
eh? Tukae kifamilia tuongee ukweli wa hichi kitu.
Let us sit as a family so that we can undo this thing.
Amen.
Wakitaka wanyooshe mikono kwa Yesu.
If they want, let them surrender to Jesus.
Wasiponyosha tunageuza kibao kwao.
If they don't surrender, we'll turn it back to the sender.
Amina Yesu.
Sema irudi kwao.
Go back to the sender.
Rudia tena, sema narudisha kwao.
Turn it to the sender.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus Christ.
Kwenye kizazi changu haitakuwa ulivyotaka.
Not be
Kwa damu ya Yesu.
blood of Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Kwa nini unawafanyia watu wabaya?
Why do they do such unto people?
Ili wewe utoboe maisha. Hii haiendi hivi.
So that you can make it life. It doesn't go that way.
Usiogope. Nenda madhabahuni, kamshukuru Mungu.
Go before the altar and thank God.
Nitahitaji tu hii familia tuzungumze.
I need this family so that we can speak.
Sawa baba?